Hali gani mdau wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Hii leo ni nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi. Tunafahamu pia Yanga wanashuka dimbani kuvaana na Azam majira ya saa 10:15 za jioni, huku Simba nao wakishuka dimbani majira ya saa 2:15 usiku. Sasa hapa tunakwenda kuangazia kikosi cha Yanga ambacho kinatarajia kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Azam. Lakini pia kumbuka kikosi cha Simba kuna video ambayo nimeiposti hapa, utakwenda kutazama pia kikosi cha Simba ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo dhidi ya Namungo hapo majira ya saa 2:15. Kwa upande wa kocha Cedric Kaze, siku ya hii leo amekuja na kikosi hiki hapa. Golini kama kawaida, Msheri anaendelea kuaminiwa kwenye lango la Yanga. Tunafahamu pia ni usajili ambao waliofanya Yanga kutokana na golikipa Djigui Diarra kuelekea huko nchini Cameroon na timu ya taifa ya Mali. Kwa upande wa Msheri ameonyesha uwezo wake, lakini bado kama kunaonekana kuna baadhi ya vitu ambavyo amevikosa, lakini bado anaendelea kuonyesha utimamu wake akiwa langoni. Lakini pia hii leo beki wa pembeni kulia, kocha Cedric Kaze amempa nafasi beki ambaye tumekuwa tukizoea kumuona katikati, yani Dickson Job. Hii leo anachezeshwa kulia. Tunafahamu pia mchezo dhidi ya Dodoma Jiji alicheza upande huo na aliweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu sana, hivyo Cedric Kaze anamwamini Dickson Job kucheza upande huo. Lakini pia beki wa pembeni kushoto yupo Yasini Mustafa. Ni kama hivi amedhamiria kuchukua namba moja kwa moja kwenye eneo hilo kutokana na ubora wake ambao amekuwa akionyesha siku za hivi karibuni. Ukimtazama namna ambavyo anacheza, unaona kabisa kwamba anataka kurejesha namba yake ambayo alikuwa akiichezea kwa msimu uliopita. Hivyo bado bato ni kubwa yeye pamoja na David Bryson, lakini pia akirejea Kibwana Shomari itakuwa bato ambalo limekamilika. Hivyo Yasini Mustafa kama hivi tayari amemshinda David Bryson. Sasa kwenye eneo la beki wa katikati yupo Yannick Bangala. Baada ya kutoshiriki michezo kadhaa ya makundi, leo nusu fainali anarejeshwa kikosini, yani Yannick Bangala. Tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri jinsi ambavyo alivyo. Alikuwepo kwenye upande wa timu ya taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hivyo anarejea na anapewa nafasi moja kwa moja. Lakini pia hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Bakari Mwamnyeto. Bakari Mwamnyeto tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake jinsi ambavyo amekuwa eneo hilo. Msimu huu ni kama hivi ameongezeka ubora zaidi kwa namna ambavyo anacheza. Lakini pia eneo la katikati, yani eneo la viungo, Zawadi Mauya kama kawaida amewasha moto, anacheza vizuri, jinsi ambavyo anakaba, jinsi ambavyo anapiga pasi, unaona kabisa kwamba yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atasaidiana na Abubakar Salum Sure Boy. Abubakar Salum Sure Boy hii leo anakwenda kukutana na waajiri wake wa zamani, yani Azam. Tunafahamu kwamba alitoka Azam baada ya yeye mwenyewe kutuma barua ya kutaka kuvunja mkataba kutokana na Yanga kumuhitaji. Hivyo moja kwa moja Abubakar Salum Sure Boy hii leo atataka kuwaonyesha waajiri wake kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Wakati huo kiungo cha juu atakuwa Feisal Salum Toto, Fei Toto. Tunafahamu pia Fei Toto ubora wake, tunafahamu namna ambavyo anacheza, tunafahamu kwamba ana vitu vingi sana ambavyo anajivunia, hivyo atacheza kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Wakati huo winga wa kulia atakuwa Jesus Moloko, Ducapel Moloko. Tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu ana mikimbio bora, tunafahamu pia yuko vizuri, tunafahamu ana vitu vingi sana ambavyo yeye mwenyewe huenda akawa anajivunia zaidi, hivyo Atakuwepo kwenye eneo hilo. Wakati huo Dickson Ambundo anaaminiwa kucheza winga wa kushoto. Tunafahamu pia ubora wa Dickson Ambundo, ameasisti mara mbili, ameonyesha uwezo wa hali ya juu sana. Hivyo kwa upande wa Kaze anamwamini Dickson Ambundo aweze kucheza kwenye eneo hilo. Hivyo kikosi cha Yanga dhidi ya Azam kinatarajia kuwa namna hiyo kwa mchezo wa hapo baadaye. Kwa upande wako, kwa namna kikosi ambavyo unakitazama, unadhani Yanga watashinda kwa urahisi au mambo yanaweza kuwa magumu mbele ya Azam? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu kama bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote.